Ya pointi ni kupongeze kwa shati jeupe sana.
Shati linawaka. Limenyoka.
Shati limenyoka.
Nashukuru sana.
Amenyosha nani? Bi mkubwa bi mdogo?
Eh?
Nani amenyosha?
Jipya hili kaka.
Bwana, alama tatu mmezikwapua leo mbele ya Mtibwa. Unazungumziaje hilo? Lakini mchezo ulikuwa namna gani kwenu? Kuonekana kama una pressure hivi pale jukwani.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu. Ilikuwa ni ushindi muhimu sana kwa sababu timu yetu imekuwa haifanyi vizuri kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo pressure imekuwa ni kubwa kwa wachezaji, pressure ni kubwa kwa viongozi na pressure ni kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ukifungwa ama ukipata sare dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, maana yake pressure inaongezeka maradufu zaidi, kwa sababu Mtibwa hali yao ni dhofli hali. Hasa mtu dhofli hali naye akikufunga ama akipata sare, maana yake ni kwamba utamfunga nani wewe tena? Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu hii leo kupata ushindi kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa, kwa ajili ya kurejesha morali ya kikosi, kurejesha morali ya mashabiki. Na sisi kama Simba Sports Club tunao furaha kubwa ya kupata ushindi. Kwanza tumeumisi ushindi, muda mrefu hatujapata ushindi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sana ushindi. Lakini vile vile ushindi wa leo ulikuwa ni muhimu kwa ajili ya wachezaji na wenyewe wajisikie. Unajua wachezaji wasipopata matokeo mazuri, wao ndo watu wa kwanza wanaoathirika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa ajili wachezaji sasa na wenyewe waanze kujisikia vizuri. Lakini muhimu ushindi wa leo kwa sababu sisi ligi hatujamaliza. Katika ligi hii bado kuna kitu tunakitafuta, na nacho ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Na ili ushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, lazima ushike nafasi mbili kati ya hizo moja. Aidha uwe nafasi ya kwanza ama uwe nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba Sports Club tunaendelea kupambana kushinda mechi zetu zote ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Ndio maana tunaingia katika mechi kama hizi tukiwa serious kweli kweli kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi ili mradi tuweze kusecure nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Bi mkubwa, naomba kifurushi. Tuendelee na maswali.
Sawa. Kwa kauli zako ni kwamba kama ubingwa ushatema hivi, unasubiri sasa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa na sio ubingwa tena wa ligi kuu.
Nafasi ziko mbili za kupigania, aidha ya kwanza ama ya pili. Lakini muhimu ni kwamba tunahitaji nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa hiyo kwenye kuipigania nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, hapo ndani yake ndo unapigania aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo tutakayoipata hapo, ili mradi itatupa tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, itakuwa ni ahlan wa sahla.
Semaji, ubingwa mmeutema?
Ubingwa ni mgumu. Ukiangalia gap la pointi lililopo na ukiangalia spidi ya mpinzani wetu na ukiangalia na ubora aliokuwa nao hivi sasa. Unajua ukiangalia unaishi naye hadondoshi pointi kama ambavyo wewe unadondosha. Kwa hiyo unakiri ya kwamba ubingwa ni mgumu, lakini kwa kuwa tumesalia na mechi 8 mkononi, tunao wajibu wa kushinda mechi zetu ili baada ya mwisho hapo tuone ngoma imekuwa ngumu ama tumeambulia kitu gani.
Mgunda ni kama amewashusha pressure hivi kwa mwenendo takia mechi ya kwanza dhidi ya Namungo.
Yule mama yuko hapa, nimemwagiza karanga mbichi, mihogo pamoja na karoti. Tushtue kidogo.
Anajiweka sawa.
Mambo sawa.
Umeona bana?
Eh?
Mwalimu Mgunda ni kama ni wale watu wanaotuliza mawimbi. Mwalimu Mgunda. Tulichafuka hapa katikati, bahari ya Simba Sports ilichafuka, mambo yalikuwa hayaendi vile ambavyo tunataka yaende. Mtu pekee wa kuja kutuvusha kwenye kipindi hichi ilikuwa ni Pep Guardiola mnene, Mwalimu Juma Mgunda. Na sisi tulifahamu ama tunafahamu ubora na uzoefu aliokuwa nao. Msimu uliopita, nirudi nyuma kidogo, Simba Queens hawakuwa vizuri. Tukahitaji msimu huu tupate ubingwa. Ili tupate ubingwa tukaamua kumpeleka Mwalimu Juma Mgunda kule. Tuliamini kwa uzoefu na ubora aliokuwa nao atatuliza mawimbi ya Simba Queens na hatimaye kurejesha ubingwa wetu.